Simba leo imeshinda goli 3-0. Kwako wewe, siri ya ushindi wa Simba 3-1 kwa ushindi, siri ya ushindi wa Simba ilikuwa ni nini leo?
3-1. Haswa nafikiri ni teamwork. Teamwork na pia kusikiliza maelekezo ya mwalimu jinsi gani ya kucheza. Kwa hiyo ni determination. Wameonyesha spirit nzuri kipindi cha pili. Kwa hiyo hongera zao.
Kipindi cha kwanza mlitanguliwa kufungwa. Nyinyi kama mashabiki, ni kitu gani ambacho kiliwaingia baada ya kufungwa goli la mapema kabisa?
Unajua Simba huwa na tabia moja. Unajua wanapokuwa wameanza wakiwa wanacheza nyumbani hata pengine ugenini, nafikiri ni desturi yao. Mwanzo wanaichukulia game poa, wanakuja kutamaki pale ambapo wanaona kwamba mbona maji yanakuwa mazito. Kwa hiyo mwanzo wanacheza kawaida, spirit inakuwa iko chini mpaka wanapoona kwamba au wanapofungwa au wanapoona sasa wamezidiwa, ndio wanaona kwamba kumbe tulikuwa tunaichukulia hizi hii game, lakini kumbe hii game ni ngumu. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanaichukulia poa, baada ya kufungwa ni mistake za kawaida tu za mabeki ambazo ni za kawaida, kwa sababu nao ni binadamu, wanajisahau kama ilivyo jamaa nao walivyotoa boko, Simba wakaweza kupata goli. Kwa hiyo nafikiri Simba wangebadilika hii tabia ya wachezaji kuchukulia poa wanapoanza game. Spirit inatakiwa ianze mwanzo wa game mpaka dakika ya mwisho, sio uzinduke baada ya kuona kwamba nimetanguliwa au nimezidiwa. Hapana.
Na pia forward mpya Ateba akiwa aliweka goli mbili, goli moja Ateba la Ateba likakataliwa. Kwa kweli goli ambalo lilifungwa la tatu likakataliwa. Kwa kweli kwa macho yako lile lilikuwa ni goli?
Kwangu mimi ilikuwa ni goli kwa sababu Awa amemuini yule beki. Baada ya kumuini beki, Ateba kaenda kwenye mstari kwa sababu beki wao alikuwa wa mwisho ambaye alikuwa anakimbia na Awa. Awa alimpiga konga akamfinya beki akayumba. Baada ya beki kuyumba akatoa pasi Ateba akamalizia. Kwa hiyo nafikiri mimi kwangu mimi ilikuwa ni goli halali kabisa, lakini kwa sababu refa ndio mwamuzi wa mwisho, basi
Kwa wapinzani, unaonaje wapinzani walikuwa strong kiasi gani?
walikuwa wapinzani wazuri sana. Wapinzani wazuri, wametoa upinzani wa hali ya juu sana, wamecheza kwa mbinu, walikuwa wanajua wanachokitaka, walikuwa wanacheza kwa counter attack na kutumia sana wings, lakini mwisho wa siku Simba ndio wameshinda.
Mabululu unamwonaje?
Striker mzuri sana.
Mpanzu tumeona,
Unajua mimi namwangalia mchezaji akiwa hana mpira. Wengi wanaangalia mchezaji akiwa na mpira. Mimi naangalia akiwa hana mpira, jinsi gani anavo move ile mikimbio yake. Ni mtu mbaya sana. Ni nafasi tu amekosa zile clear chances za hata goli aliyofunga. Kama mshambuliaji ambaye huna utimamu au huna kipaji cha kunusa hatari kwamba nikikaa hapa mpira utanikuta, asingeweza kufunga ile goli. Mwingine angekata tamaa, lakini yeye alikwenda mpaka dakika ya mwisho akaenda akamalizia. Kwa hiyo anaonyesha ni mshambuliaji mwenye class ya hali ya juu barani Afrika. Mabululu mtu sana.
Tuongea tajiri Mo aje hapo kwa Mkapa.
Mimi nitafurahi. Mimi ni shabiki wa Mabululu kwa sababu mimi nimemwangalia tangu mechi ya kwanza. Tukimpata yule kama tajiri ananisikia hapa.
Alafu winga Mpanzu.
Winga Mpanzu double seka yeye na Ateba.
Watu wanataka uwanjani.
Alafu nani Mukwala anasubiri.
Anasubiri.
Huku winga Kibu, winga Mutale, Bodo. Utoki.
Goli la Barua zungumziaje?
Yule fundi.
Goli zuri sana. Barua ameonesha kwamba akili yake sasa hivi ameacha utoto. Akili yake imekuwa. Ingekuwa ni mchezaji ambaye bado ana akili ya kitoto, angepiga kwa mara ya kwanza kabla hajafinya. Lakini alitisha kama anapiga, akaona hata akampindua kwa sababu beki alikuwa kwenye motion. Unajua unapokuwa unakimbia kwenye motion ukifinywa lazima ugeuke. Kwa hiyo alivyofinywa, alivyogeuka, akanyanyua uso, akaangalia goli, aka place. Kwa hiyo ameonyesha kwamba yuko matured sasa hivi.
Tena Beni.
Kamara dakika za 92.
Yaani ile goli la Barua ile kifo cha nyoka. Katenganisha kichwa, lazima tutenganishe kichwa.
Kamara dakika 90 kama sikosei 92, Mabululu alipiga shuti akatoa.
Ushamuua nyoka ndio unamkata kichwa lazima.
Kamara. Kamara one of the best goalie in Africa.
Na kweli Spider-Man
Beki mzuri, nani kipa mzuri Ni yule ambaye anasoma movement za mpira unavyokwenda. Kamara akiona cross inapigwa, akipiga hesabu zake kwamba hii nikisafiri sifikii, anarudi golini. Kwa hiyo endapo itatokea mshambuliaji labda akapiga kichwa, Kamara anachukua. Mara ngapi ushaona Kamara ashadaka vichwa vya watu? Wamepiga vichwa vingi, amedaka hizi. Mnaona kama ni rahisi, lakini zile ni hesabu kali sana. Kama kipa ni mpumbavu, huna hesabu, utakuwa ikipigwa cross unasafiri tu. Ukisafiri umeikosa, mtu akipiga kichwa imo. Lakini yeye akiona ana hesabu kali sana.
Ali Salum, Haji Manu, nani Manula wote wasubiri.
Best.
Mpaka atavohama yule kipa kwenda klabu nyingine.
Sema wenye Simba yao wamejibu, sio mimi.
Labda hata kwenda Ulaya. Mpaka kipa aende Ulaya yule.
Unafikiri labda kitu gani kiongezeke kwa Simba?
Nafikiri sasa hivi kwenye safu ya ulinzi timu imeanza kuimarika, maelewano yapo. Leo tumeona katoka Hamza kaingia Chamu, hakuna kilichobadilika, hamna cha kusema pengo. Kwa hiyo sasa hivi tuna relax, akiingia Chamu watu oya oya, akikaa oya oya oya, yani hatuna pressure.
Hii ni safari ya kwenda klabu bingwa.
Zamani Simba ya zamani akiingia mtu anasema mama yangu, lakini sasa hivi tuna relax.
Tuseme hii ni safari ya kwenda finali klabu bingwa au makundi
Safari
ya kwenda finali shirikisho.
Safari ipo.
Safari ipo.
Yaani kila atakayeingia kwenye mguu wa Simba hawezi kutoka. Tuna timu bora, watu hawajui. Unajua hii timu mimi nilisema Simba wapate kama mechi 6 au 7 za utimamu wa mwili, wachezaji wakae sawa, mwalimu apply zile mbinu ambazo anazitaka Simba icheze. Mwanzo mechi ya kwanza ya pili wako mwalimu babaishaji. Nikasema jamani, mpira ni jambo la kusubiri kuona mwalimu ataka. Mpeni mwalimu nafasi. Mpeni mwalimu nafasi, wapeni wachezaji. Wachezaji wengi walikuwa wako fiti. Wachezaji wa Simba wengi walikuwa wako fiti. Lakini sasa fitness imeanza
Kuja yani morali
na moral. Kwa hiyo kadri mechi inavyozidi kwenda ndio fitness inaongezeka. Ateba wa leo sio Ateba mechi, sio, umeelewa? Ndio maana nakwambia kadri siku zinavyokwenda, leo Kagoma wa leo sio kama Kagoma yule.
Mgeni rasmi
Anakwenda. Umeona hivyo?
Na lazima watamlilia sana yule.
Umeona?
Watamlilia sana mpaka tarehe 19 atamlilia.
Mchezaji wa milioni 15.
Malize kwamba
Alafu jana wapinzani wenu Young Africans walishinda goli 6. Kwa nini ulionaje kiwango chao cha Young Africans?
Wamecheza na wakimbizi. Wale wakimbizi.
Mimi ni mtu wa soka, siwezi kuizungumzia Yanga.
Mtakali. Mtakali.
Naizungumzia Simba kwa siku ya leo.
Hatujacheza na wakimbizi.
Yanga pia wamefanya vizuri, ingawa kwa level za wapinzani ambao Simba amekutana nao ni huwezi kulinganisha na Yanga.
Hawana hata shabiki.
Ni level mbili tofauti. Hii timu wale ABC wangekuja hapa, Simba naye angemkandika 6 7. Ila tu
Brother Ben, hii timu tumecheza nayo leo. Mshahara mchezaji mmoja tu, timu nzima ya ABC. Yule Maburutu 135, ABC unalipa wote. Hii vitu tofauti.
Niwakumbushe kitu kimoja.
Unacheza na taifa hata kwenye lenki haipo.
Mabululu amesajiliwa.
Klabu kwenye lenki haipo, unacheza nayo.
Mabululu amesajiliwa kwa bilioni 2.
Ananoni lenki, unacheza na timu kama ya Nadawa.
Umeona?
Yeah.
Mabululu amesajiliwa kwa bilioni hizi
Yeah.
Tatu.
Mshahara milioni 135.
bilioni 2 na milioni 300.
Dola milioni 1.
Bilioni 2 na milioni 300.
Milioni 3.
Kwa hiyo sasa unaona levels, lakini inapokuja swala la soka uwanjani, mchezaji wa milioni 15 kama Kagoma anaweza kushindana na wachezaji wa bilioni 2 kama wale, sio mwenyewe. Kagoma thamani yake sio alikuwa anataka kumchukua milioni 15, 30.
Milioni 30, 15 nusu nusu, Alafu nusu nusu.
Mimi nataka kuongeza neno tu kwa Beni.
Leo ana tofauti gani Kagoma na wale wachezaji wa